الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، فإن الدماء التي تصيب المرأة وهي الحيض والاستحاضة والنفاس من الأمور الهامة التي تدعو الحاجة إلى بيانها ومعرفة أحكامها وتمييز الخطأ من الصواب من أقوال أهل العلم فيها، وأن يكون الاعتماد فيما يرجح من ذلك أو يضعف على ضوء ما جاء في الكتاب والسنة، لأنهما المصدران الأساسيان اللذان تبنى عليهما أحكام الله تعالى التي تعبد بها عباده وكلفهم بها. ولأن في الاعتماد على الكتاب والسنة طمأنينة القلب وانشراح الصدر وطيب النفس وبراءة الذمة، ولأن ما عداهما فإنما يحتج له ولا يحتج به، إذ لا حجة إلا في كلام الله تعالى وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم، وكذلك كلام أهل العلم من الصحابة على القول الراجح، بشرط ألا يكون في الكتاب والسنة ما يخالفه، وألا يعارضه قول صحابي آخر، فإن كان في الكتاب والسنة ما يخالفه وجب الأخذ بما في الكتاب والسنة، وإن عارضه قول صحابي آخر طلب الترجيح بين القولين، وإن عارضه قول صحابي آخر طلب الترجيح بين القولين وأخذ بالراجح منهما، لقوله تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. وهذه رسالة موجزة فيما تدعو الحاجة إليه من بيان هذه الدماء وأحكامها، وتشتمل على الفصول الآتية: الفصل الأول في معنى الحيض وحكمته، والفصل الثاني في زمن الحيض ومدته، والفصل الثالث في الطوارئ على الحيض، الفصل الرابع في أحكام الحيض، الفصل الخامس في الاستحاضة وأحكامها، الفصل السادس في النفاس وأحكامه، والفصل السابع في استعمال ما يمنع الحيض أو يجلبه، وما يمنع الحمل أو يسقطه. Huu ndio utangulizi aliotaja Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika risala hii inayoitwa Risalatun fi Dima'i Tabi'iyyati Linnisa, risala kuhusiana na damu za kimaumbile kwa wanawake, damu za kitabia, yani za kimaumbile kwa wanawake. Risalatun fi Dima'i at-Tabi'iyyati Linnisa, risala kuhusiana na damu za kimaumbile kwa wanawake. Baada ya muqaddima, baada ya khutbatul haja, Sheikh anasema: amma ba'd, fa inna ad-dimaa allati tusibu al-mar'ata wa hiya al-hayd wal-istihadatu wan-nifas, hakika damu ambazo zinampata mwanamke miongoni nazo ni hedhi na damu ya ugonjwa, ndio istihadha, walistihadhatu, na damu ya ugonjwa, wanifasu, na nifasi, damu ya kuzaa, damu ya uzazi, Min al-umuri al-hamma, ni katika mambo yaliyo muhimu. Sheikh anasema min al-umuri al-muhimma, sio inakuwa ni afsah katika lugha ya Kiarabu. Kwa tutasema i'lanun muhim, so i'lanun ham, lakini si vibaya pia, lugha iko. Wallahu a'lam. Kwa ni katika mambo yaliyo muhimu, allati tad'u alhajatu ila bayaniha, katika mambo muhimu ambayo inapelekea haja, haja inalingania, tad'u alhajatu inapelekea haja, ila bayaniha, kwenye kuibainisha, kwenye kuzibainisha, wa maarifati ahkamiha, na kujua hukumu zake. Haja iliyopo inatupelekea katika kubainisha, kujua upambanuzi wake na kujua hukumu zake. Wa tamyizi alkhata'i min as-sawabi, na kuzipambanua na kupambanua makosa na usawasawa, yani kujua hili la sawa na hili la makosa. Min aqwali ahli alilmi fiha, miongoni mwa kauli za wanawachuoni katika hilo. Kwa maana kwamba kuna kauli za wanawachuoni kuhusiana masala ya dimaa, lakini ziko za sahihi na ziko za makosa. Kwa hiyo kuna haja pia vile vile ya kupambanua na kuifahamu kwamba hii ni kauli sahihi na hii ni kauli ya makosa. Wa an yakuna li'timadu fima yurajjahu min dhalik, na kuwa maegemeo katika yale ambayo hupewa nguvu katika hizo kauli, au yudhaafu, au ile inayodhoofishwa, ala dhawi ma jaa fi lkitabi wassunna, ni juu ya muangaza wa yale yaliyokuja katika kitabu na sunna. Maegemeo katika hizi kauli ambazo tunasema katika kauli za wanawachuoni, kuna kauli za sawa na kuna kauli za kimakosa. Maegemeo yetu sisi itakuwa ni kitabu na sunna katika kuzipa nguvu kauli na kudhoofisha kauli. Kadhalika katika ahkam na ubainifu wake tutachukua zile ambazo zimetiliwa nguvu na Qur'ani na Sunna dhidi ya zile ambazo zinakhalifiana na Qur'ani na Sunna au hazipewi nguvu na Qur'ani wala na Sunna. Limadha? Anasema al-awwal li'annahuma al-masdaran al-asasiyan, kwa sababu hicho kitabu na Sunna ndiyo masdari mbili, ndiyo machimbuko mawili ya msingi. Kwa hiyo kuna al-masdar na kuna al-marji'. Masdar ni ile chimbuko la asili kabisa. Kwa hiyo utakao pia katika vitabu utofautishe baina ya masadir na maraji'. Maraji' ni kama kitabu Riyadhus Salihin, kama Bulughul Marami, Umdatul Ahkam, Subulus Salami, Nailul Awtar au Al-Muntaqa, zote zile ni maraji'. Lakini masadir ni kama Sahihu al-Bukhari, kwa sababu wale wenye vitabu vile wamenukuu kutoka huko. Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, zote hizi ni masadir. Umefahamu? Lakini hapa tunazungumzia machimbuko haya mawili ambayo ni Qur'ani na Sunna. Alladhani tubna alayhima ahkamu Allah ta'ala, machimbuko ambayo hujengwa juu yake hukumu za Allah hali ya kuwa ametukuka. Allati ta'abbada biha ibadahu, hukumu ambazo Allah amewataka wafanye ibada kwazo waja wake. Wakallafahum biha, na akawakalifisha wao kwazo kwa hizo hukumu. Thaniyan, walianna fi li'timadi ala alkitabi wassunnati tumaninatu alqalbi, jambo la pili ni kwa sababu katika kuegemea kwenye kitabu na sunna kuna utulivu wa moyo, moyo unatulizana, wa inshirahu sadri, na ukunjufu wa kifua, wa tibu nafsi, na kutibika nafsi, nafsi inakuwa iko radhi, wa baraatu dhimma, na kutakasika dhimma, kwa maana kwamba ukiyafanyia kazi yaliyomo kwenye kitabu na sunna, dhimma yako imetabarra, hauna lawama tena. Thalithan, Walianna ma adahuma, ni kwamba yale yasiyokuwa kitabu na sunna, maneno mengine yasiyokuwa ya maneno ya kitabu na sunna, fa innama yuhtaju lahu, hutakiwa dalili, hutakiwa hujja. Wala yuhtaju bihi, la yuhtaju bihi, na wala hayafanywi kuwa ni hujja. Kwa hiyo kauli ya mwanawachuoni yustadallu lahu wala yustadallu bihi, hutakiwa dalili na wala hayafanywi kuwa ni dalili maneno ya mwanawachuoni. Kasema fulani, tayib, dalili yake iko wapi? Kwa dalili ipi? Kwa ushahidi gani? Fulani kasema halali, kwa dalili ipi? Kwa hiyo maneno yake yatahitaji dalili na si dalili maneno. Kwa hiyo yuhtaju lahu la yuhtaju bihi. Rabi'an la idh la hujja, ma fi rabi' idh la hujjata illa fi kalami Allah ta'ala, kwa sababu hakuna hoja isipokuwa kwenye maneno ya Allah aliyekuwa ametukuka, wa kalami rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa kadhalika kalami ahli alilmi min as-sahaba, na vile vile maneno ya wanawachuoni katika masahaba, ala alqawli arrajih, kwa kauli iliyo na nguvu, kama maneno ya masahaba, ulama katika masahaba kauli zao ni hujja kwa kauli iliyo na nguvu, bisharti, yatakuwa hujja kwa sharti alla yakuna fil kitabi was sunnati ma yukhalifuhu, kutokuwepo katika kitabu na sunna kile chenye kukhalifiana na kauli hiyo. Wa alla yuaridahu qawlu sahabiyin akhar, au alla yuaridahu qawlu sahabiyin akhar, na isije ikagongana na kauli hiyo, isije ikapingana na kauli hiyo kauli ya sahaba mwingine. Kwa hiyo sisi tutafuata salaf, aqwali za masahaba na tabi'in, kile katika kauli za masahaba, kama kauli hiyo yapingana na yaliyomo kwenye hadithi au yapingana na yaliyomo kwenye Qur'ani, hatutaichukua kauli hiyo. Kadhalika kama kauli ya sahaba yatofautiana kauli ya sahaba mwingine, tutafanya nini hapo? Fa in kana fil kitabi was sunnati ma yukhalifuhu, ikiwa kuna katika kitabu na sunna kile ambacho kinakhalifiana na kauli ya sahaba, wajaba al-akhdhu bima fil kitabi was sunna, itapasa kuchukua yaliyomo katika kitabu na sunna. Wa in aradahu qawlu sahabiyin akhar, na ikipingana kauli hiyo na kauli ya sahaba mwingine, tuliba tarjihu baina alqawlaini, kutatakiwa kutiliwa nguvu, kuipa nguvu moja ya kauli nyingi, kauli mbili. Wa ukhidha birrajihi minhuma, na itachukuliwa iliyo na nguvu katika kauli mbili hizo, itachukuliwa moja iliyo na nguvu. Yani usije ukasema sasa nasema tunafuata salaf ala fahmi salaf, si fahamu salaf, pengine kauli yenyewe inapingana na kauli ya, inapingana na Qur'an au inapingana na sunna sariha, pengine sahaba hadithi haikumfikia, na haya yapo. Kuna mifano mingi tu, utakuta sahaba kauli haikumfikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa fatwa kinyume. Hilo jambo lipo, pamoja na kwamba ni jambo utakuta liko kwa nadra sana, si kwa wingi. Kadhalika inawezekana yeye akatoa fatwa katika masala fulani, sahaba mwingine au masahaba wengine wakatoa kauli tofauti na kauli yake. Huwezi kusema kwamba huyu kafuata salafi na huyu salafi. Kinachoangaliwa hapa ni nani amesimama kwenye dalili, nani kauli yake imetiliwa nguvu na hujja ya Qur'ani na Sunna, Qur'ani au Sunna. Hata wao pia wakisema kusema qala Allahu wa qala ar-rasulu, sasa nani katika wao kauli yake ina nguvu? Itachukuliwa ile arrajih. Maana kuna watu wengine wanafanya hivyo, yani wanafanya mgonganisho, wanafanya shubhat, wanaleta shubhat kwamba nyinyi mwasema wafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
Masahaba, kauli ya sahaba hii hapa, sahaba akasema hivi, na kama mtaikataa sema sasa mbona mlisema mfuata kwa ufahamu wa sahaba, maukataa ufahamu huu? Tayib, kwanza kuna vitu viwili lazima vitambulike. Kwanza iwe an-naqlu sahih, nakli kwamba kweli sahaba akasema hivyo, imethibiti. Ikiwa jawabu naam au ikiwa jawabu la, basi ile itatupiliwa mbali kwa sababu haikuthibiti kutoka kwake. Si kile kilichonasibishwa kwa sahaba, bali hata kilichonasibishwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kimethibiti. Kwa uchunguzi ukifanyika ikaonekana imethibiti kauli hiyo. Kitu cha pili kinachofuatia, je, ni kauli ambayo imeegemea kwenye kitabu na sunna, haina mpinzani, haina upinzani kwa upande wa sahaba mwingine? Kama ipo, tutaangalia kauli iliyo na nguvu. La, hakuna, basi hiyo ndio fahamu ya salaf, hiyo ndio fahamu ya as-salaf. Liqaulihi ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Kauli yake Ta'ala aliposema ikiwa mtavutana, kama ikiwa mtakhtalifiana katika jambo lolote, fa in tanaza'tum, mkizozana, mkikhtalifiana, fi shay'in, katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni kwa Allah na mtume. Kwa maana kwamba fa in lam tatanaza'u, ikiwa hamkukusana hamkuvutana, basi kauli hiyo itakuwa hujja. Ndio ijma'i. Katika miongoni mwa dalili za ijma' ni kwamba wanawachuoni katika masahaba na tabi'ina hawakutofautiana katika masala, kauli yao ni moja. Kwa hiyo itakuwa ni hujja kwa hilo. Lakini pakitokea ikhtilafu, rudini kwenye kitabu na sunna. Wa in lam tatanaza'u fa qawlukum hujja. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, na hilo ndilo bora na ndilo ambalo lina natija nzuri zaidi, lina natija iliyo nzuri zaidi, matokeo yake ni mazuri zaidi. Au tunasema na hilo ndio bora na lenye uzuri wa matokeo, kwa sababu ta'wila hapo ilipo ni tamyiz, mansuba ala tamyiz. Wa hadhihi risalatun mujaza, na hii ni risala yenye kufupishwa, ismu maf'ul. Wa hadhihi risalatun mujazatun, na hii ni risala yenye kufupishwa, fima tad'u ilayhi, fima tad'u alhajatu ilayhi, katika yale ambayo haja inalingania kwenye hilo, min bayani hadhihi dimai wa ahkamiha, katika kubainisha hizi damu na hukumu zake. Watashtamilu ala alfusuli alatiya, na inakusanya fusuli zifuatazo. Kuna milango na fusuli zifuatazo. Alfaslu alawwal fi maana alhaidhi wa ahkamihi, kuhusiana na fasli ya kwanza itazungumzia kuhusiana maana ya hedhi na hukumu, wa hikmatihi, afwan, fi maana alhaidhi wa hikmatihi, ni kuhusiana hukumu ya maana ya hedhi na hikma yake. Kuna hikma gani katika alhaidh? Alfaslu athani fi zamani alhaidhi wa muddatihi, fasli ya pili ni kuhusiana na muda wa hedhi na zama za hedhi na muda wake. Alfaslu thalith fi tawari ala alhaidhi, fasli ya tatu itazungumzia yale yaliyozuka katika kuna tawari, mambo ya dharura, emergency zile ndio tawari. Ndio maana ule mlango wa dharura babu tawari, mlango wa emergency, mlango wa dharura. Kwa tawari kuna mambo yanaweza yakazuka ghafla katika masala ya dimaa. Kwa hiyo pia kuna mlango utazungumzia mambo haya. Alfaslu rabi fi ahkami alhaidhi, fasli ya nne ni kuhusu hukumu za hedhi. Alfaslu alkhamis fi listihadati wa ahkamiha, ni kuhusiana na damu ya ugonjwa na hukumu zake. Alfaslu asadisu fi nifasi wa ahkamihi, ni kuhusiana na nifasi na hukumu zake. Alfaslu assabi fi istimali ma yamna'u alhaidha au yujlibuhu, ni kuhusiana kile kitu ambacho kinazuia hedhi na kile ambacho kinaleta hedhi. Pengine mwanamke ikawa ana hedhi, lakini kuna mambo ataka kuyafanya, labda ataka kufunga Ramadhani Au ataka kufanya ibada ya hija akamilishe. Kwa hiyo ameza vidonge kwa ajili ya kuzuia asipate hedhi katika kipindi kile. Nini hukumu yake? Anameza vidonge au anadunga sindano ili asipate hedhi kwenye kipindi kile ambacho anataka kufanya jambo fulani. Nini hukumu yake? Au hapati hedhi, kwa hiyo akawa anakula vidonge ili apate hedhi. Nini hukumu yake? Wama yamna'u alhamla au yusqituhu, na vile vile itazungumzia vile ambavyo vinazuia mimba. Je, itafaa mtu kumeza vidonge vya kuzuia mimba? Mwanamke kumeza vidonge hivi itafaa? Au yusqituhu, au kile ambacho kitaiporomosha mimba. Akila vidonge hivyo, akidunga sindano hiyo, mimba itaharibika. Je, nini hukumu yake? Haya ndiyo ambayo yamekusanywa kwenye kitabu au risala hii. Nabda bilfasl alawwal. Alfasl alawwal, fasli ya kwanza, fi maana alhaidhi wa hikmatihi, kuhusu maana ya hedhi na hikma yake. Alhaidhu lughatan, hedhi katika lugha, sayalanu shay'i wa jarayanuhu au wa jarayanuhu, ni kutiririka kitu, kutiririka, mtiririko na kutembea kwake, ndio maana ya haidhu, kwa sababu hadha yahidhu, kwa maana sala yasilu, au jara yajri, ndio maana ya hadha lughatan. Wa fi shar'i damun yahduthu liluntha, na katika sheria ni damu inayomtokea mwanamke. Damun yahduthu liluntha bimuqtada tabi'ati, ni damu inayozuka au inayomtokea mwanamke kwa muktadha wa kimaumbile, kwa ile hali ya kimaumbile, biduni sababin, pasi na sababu yoyote, fi awqatin ma'lumatin, katika nyakati maalumu. Hiyo inaitwa alhaidh. Na baadhi yao wanasema huwa damu tabi'atin wa jibillatin, kama tulivyosoma katika tawdihi tukaleta taarifu hiyo. Huwa damu tabi'atin wa jibillatin yakhruju min qa'ri rahimi, yakhruju min qa'ri rahimi fi awqatin ma'luma. Ni damu ya kimaumbile, ni damu ya kitabia na kimaumbile inayotoka ndani ya fuko la uzazi, min qa'ri rahim fi awqatin ma'lumatin, katika nyakati maalum. Na zimesema taarifu nyingine tofauti na hizo, lakini zote zinarudi mahali pamoja kwamba ni damu tena mwenyewe inamtokea mwanamke na ni muktadha, yani damu ya kimaumbile pasi na sababu, na ina nyakati maalum, na mahali pake inapotoka inatoka katika rahim. Kwa hiyo damu inatoka nje ya rahim inakuwa si damu ya haidhi. Fahuwa damun tabi'iyun laysa lahu sababun, kwa hiyo hiyo ni damu ya kimaumbile haina sababu yoyote. Min maradhin, miongoni mwa maradhi, haina, si kwamba alikuwa aumwa ndio akatoka na damu hiyo, au jurhin au jeraha, au suqutin au kuanguka, au wiladatin au kuzaa. Hakuna sababu yoyote, ni damu tunatoka. Wa bima annahu damun tabi'iyun, na kwa sababu ya kwamba damu hiyo ni damu ya kimaumbile, fa innahu yakhtalifu bihasabi hali al-untha. Nasema kwa sababu ya kwamba damu hiyo ni damu ya kitabia ya kimaumbile, basi damu hiyo inatofautiana, yakhtalifu, inatofautiana bihasabi hali al-untha, kwa kuzingatia hali ya mwanamke, wa biatiha, na mazingira yake, wa jawiha, na hali yake ya hewa. Itazingatia bia, mazingira yake, itazingatia jau vile vile. Kuna mazingira inapelekea mwanamke kupatwa na damu ya hedhi mapema, na mazingira mengine kuchelewa. Kuna mazingira mengine yanapelekea damu ya hedhi kutoka kwa wingi, mazingira mengine kutoka kidogo, mazingira mengine kukoma haraka, na mazingira mengine kuchelewa kukoma. Kwa hiyo inategemea hali ya mazingira Ya mwanamke na hali ya hewa yake. Walidhalika takhtalifu fihi an-nisa'u ikhtilafan mutabayinan dhahira, na kwa sababu hiyo wanatofautiana katika hilo wanawake tofauti zilizo wazi. Tafsiri mutabayinan dhahira, tofauti zilizo wazi. Walhikmatu fihi annahu lamma kana aljaninu fi batni ummi, na hikma kwa sababu amesema maana ya hedhi na hikma yake, na hikma katika hilo ni kwamba pale alipokuwa mtoto aliyoko tumboni aljanin, jinna, kwa sababu ya khafa ameitwa janin, na jami ajinna, kwa maana ndio maana akaitwa jinnu, fasumia aljinnu jinnan likhafaihi, kwa sababu ya kujificha haonekani. Kwa hiyo aljanini ni mtoto aliyeko tumboni, kwamba haonekani kwa sababu yule mtoto fi batni ummi, aliyeko katika tumbo la mama yake. La yumkinu an yataghadha bima yataghadha bihi man kana kharija albatni, haiwezekani kula chakula kwa vile anavyokula chakula yule aliyeko nje ya tumbo, haiwezekani kwake kupata chakula. Wala yumkinu liarhami alkhalqi bihi an yusila ilayhi shay'an min alghidha'i, na haiwezekani kwa aliyekuwa mwenye huruma zaidi kwa viumbe kwake yeye kufikisha kwake yeye chochote katika chakula. Hinaidhin, wakati huo, hinaidhin jaala Allahu ta'ala fil untha ifrazatin damawiya, hapo au kwa wakati huo akajalia Allah Ta'ala kwa mwanamke msuguano wa kidamu, yataghadha biha aljaninu, ikawa anakula anafanya chakula damu hiyo mtoto, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, biduni hajatin ila aklin wa hadmin, pasi na kuhitajia kula wala kutafuna, hahitaji kula wala kutafuna. Tanfudhu ila jismihi, chakula kinaingia katika mwili wake, min tariqi sura, kupitia njia ya kitovu, haithu yatakhallalu damu, pale ambapo damu inachanganyikana, inaingia damu kwenye mishipa yake, fayataghadha bihi, anaifanya chakula kwayo. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, amekuwa na baraka nyingi Allah mwingi au mzuri zaidi wa kuumba, wa kutia sura. Wanasema ahsanul khaliqin, mzuri wa kutia sura. Fahadhihi hiya alhikmatu fi hadha alhaidh, hii ndiyo hikma. Kuna wametafsiri hivyo baadhi ya tarjama ahsanul khaliqin, mzuri wa kutia sura, kwa kufahamu kwamba ismu tafdhili yoyote lazima iwe na mukabil, kwamba sasa mbora wa wenye kuumba, ina maana kuna waumbaji wengine, lakini huyu mbora zaidi, wakafahamu hivyo. Lakini haya ni makosa, kwa sababu ismu tafdhili si lazima iwe na mukabili yake, sio? Kwa hiyo ahsanul khaliqina, mbora zaidi wa wenye kuumba, hata kama hakuna mukabil. Mfahamu? Fahadhihi alhikmatu fi hadha alhaidh, hii ndiyo hikma katika hii hedhi. Walidhalika idha hamalat almar'atu, na kwa sababu hiyo basi anapobeba ujauzito mwanamke, inqata'a alhaidhu anha, inakatika hedhi kwake. Fala tahidhu illa nadira, hapati hedhi isipokuwa wachache katika wanawake. Illa nadira, isipokuwa katika hali ya nadra, isipokuwa nadira, yani kwa maana wanawake wachache. Wakadhalika almaradhi'u, kadhalika wenye kunyonyesha, yaqillu man tahidhu minhunna, wanakuwa ni wachache wenye kupata hedhi katika wao. La siyama fi awwali zamani al-irdai, hasa hasa katika mwanzoni mwa zama za kunyonyesha. Tayib, al-adhan. Hiyo fasli ya kwanza pamoja na muqaddima imeisha. Alfaslu athani, tunaendelea fi zamani alhaidhi wa muddatihi, kuhusiana na wakati zama za hedhi na muda wake. Alkalamu fi hadha alfasl fi maqamain. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema maneno kuhusiana na fasli hii itakuwa katika makamu mbili, kwenye visimamo viwili. Alkalamu fi hadha alfasl fi maqamain, Maneno kuhusiana na fasulu hii katika visimamo viwili, katika makamu mbili. Almaqamu alawwal, makamu ya kwanza, fi sinni alladhi yataatta fihi alhaidhu, ni kuhusiana na umri ambao itakuja katika umri huo hedhi. Ni umri gani ambao atastahiki mwanamke kupata hedhi? Almaqamu thani fi muddati alhaidhi, makamu ya pili ni kuhusiana na muda wa hedhi. Hedhi inachukua muda gani, siku ngapi? Fa amma almaqamu alawwalu, ama maqamu ya kwanza, fasinnu alladhi yaghlibu fihi alhaidhu huwa ma baina 12 sanatan ila 50 sanatan. Fasinnu alladhi yaghlibu fihi alhaidhu, umri ambao una ghilibu ndani yake au unakuwa mara nyingi ndani yake inapatikana hedhi, huwa ma baina 12 sanatan, ni baina ya miaka 12 ila 50 sana, mpaka miaka 50 ghaliban. Katika kipindi hiki ndio mwanamke hupata hedhi. Warubama hadat al-untha qabla dhalika au ba'dahu, na huenda akapata hedhi mwanamke kabla ya hapo au baada yake, kabla ya miaka 12, miaka 11, 10, 9, anaweza akapata na hedhi, au baada ya hapo hata kafika miaka 13, 14, 15 ndio akapata na hedhi. Bihasabi haliha, kwa kiasi cha hali yake, wa biatiha, na mazingira yake, wa jawiha, na hewa yake, hali ya hewa yake. Waqad ikhtalafa alulama rahimahumullah. Dhani haya yote tunayasoma sasa hivi tulijaribu kuyapitia katika kitabu Manhaju Salikin tulipokuwa tukisherehesha. Waqad ikhtalafa alulama rahimahumullah, na wamekhtalifiana maulama rahimahumullah, Allah warehemu. Hal lisinni alladhi yataatta fihi alhaidhu haddun muayyanun, je, una umri ambao inakuja katika umri huo hedhi kiwango maalumu, kuna mpaka maalumu wa umri? Bihaithu la tahidhu al-untha qablahu wala ba'dahu, kwa kiasi ambacho hatapata hedhi mwanamke kabla yake wala baada yake. Wa anna ma yatiha qablahu, na kwamba yale ambayo yatamjia, kile kitakachomjia yeye kabla ya umri huo, kabla yake, yani kabla ya kupata umri huo, pengine kabla ya miaka 12 au kabla ya miaka 9, kile kitakachomjia hapo, au baadahu, au baada ya miaka 50, fahuwa damu fasadin la haidh, ni damu ya uharibifu na sio hedhi. Je, kuna muda maalumu huo? Tumesoma sisi katika darasa iliyopita ya Manhaju Salikin, tukainukuu kauli ya Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Rawdatu Talibin aliposema, amma sinnu lhaidhi fa aqalluhu istikmalu 9 sinin, ama hedhi ama umri wa hedhi uchache wake ni kukamilisha miaka 9 ala sahih, kwa kauli iliyo sahihi. Wama raathu qablahu, na kile alichokiona mwanamke kabla ya miaka 9, damu fasadin, akasema ni damu ya uharibifu, ni damu mbaya hiyo, damu chafu. Imamu Nawawi amesema hivyo katika Raudhatu Talibin. Kwa hiyo kuna kauli kama hizo. Je, itazingatiwa ni hedhi au itazingatiwa ni damu ya fasadi? Sheikh anasema ikhtalafa alulama fi dhalika, wamekhtalifiana maulama katika hilo. Qala ad-Darimi baada an dhakara al-ikhtilafat, amesema al-Imam ad-Darimi baada ya kuzitaja ikhtilafu nyingi, kullu hadha indi khata'un. Imam ad-Darimi amesema zote hizi kwangu mimi ni makosa. Hawa wasema miaka 9, hawa wasema miaka kadha, wengine wasema hivi, wasema kullu hadha indi khata'un, zote hizi kwangu mimi ni makosa. Lianna almarji'a Fi jamii dhalika ila alwujudi, marejeo ya yote, lianna almarji'a fi jamii dhalika, kwa sababu marejeo katika zote hizo, ila alwujudi, ni kwenye kuwepo hedhi. Fa ayu qadrin wujida fi ayi halin wa sinnin wajaba ja'aluhu haidha, kiwango chochote kitakachopatikana katika hali yoyote na umri wowote itapasa kukijalia kwamba hicho ni hedhi. Chochote kitakachotoka kwa mwanamke kikawa kina sifa ya hedhi kwa umri wowote, kwa hali yoyote ile, itakuwa ni wajibu kukifanya kwamba hicho ni hedhi, bila kuzingatia umri, bila kuzingatia hali, bila kuzingatia kiwango, kwamba imetoka majjatan, funda moja tu, au imetoka kwa irsal, istirsal, vyovyote itakavyokuwa, kwa kiwango chochote, kwa hali yoyote, akiwa vyovyote itakavyokuwa, itakuwa hiyo ni haidhun. Narudia tena, anasema kullu hadha indi khata'un, yote haya, kauli zote hizi kwangu mimi ni makosa. Lianna almarji'a fi jami'i dhalika ila alwujudi, kwa sababu marejeo katika yote hayo ni kwenye kuwepo. Ikipatikana hedhi, damu ikipatikana, hiyo ni hedhi. Fa ayu qadrin wujida, kiwango chochote kitakachopatikana, fi ayi halin, katika hali yoyote, wa sinnin, na umri wowote, wajaba ja'aluhu haidha, itawapasa kuijalia kuifanya kuwa ni hedhi. Wallahu a'lamu, wallahu a'lamu, na Allah ndiye anayejua zaidi. Wa hadha alladhi qalahu ad-Darimi huwa as-sawab, na haya aliyosema ad-Darimi ndiyo sawa. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ndiyo chaguo la Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tuliposoma mimi nikasema hadha alladhi qawahu ad-Darimi واختاره شيخ الإسلام ابن تيمية وصوبه ابن عثيمين، هو الذي صوبه ابن عثيمين رحمه الله تعالى. Haya ambayo ametilia nguvu Ad-Darimi na akayachagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ndiyo aliyefanyia sawa Sheikh Muhammad bin Salih bin Uthaymeen. وذلك لأن الله علق أحكام الحيض على وجوده، ولم يحدد الله ورسوله لذلك سنا معينا، فوجب الرجوع إلى الوجود. Kwa hiyo hapa pia maneno ndio hayo ambayo ilikuwa nimeyanukuu. Anasema famata ra'at al-untha al-hayd famata ra'at al-untha al-haydha fahiya haidun, wakati wowote atakapoona mwanamke hedhi, hiyo ni hedhi. Wa in kanat duna 9 sinin au fawqa 50 sanatan, ijapo ikiwa ni chini ya miaka 9, kwa maana binti wa miaka 7 akiona damu ya hedhi, hiyo ni hedhi, sio damu ya fasad. Na kuna katika hili kuna athari ya ikhtilafu hii, kwa maana kwamba katika madhhabi ya Shafi'ia kama alivyonukuu al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, damu atakayoiona binti wa miaka 7 au miaka 8, anasema hiyo si hedhi, ni damu ya fasadi. Kwa hiyo anaweza kufunga, anaweza kuswali, anaweza kufanya mambo mengine ambayo yamekatazwa kuyafanya ila kwa aliyetahara. Anaweza kukaa msikitini, anaweza kufanya tawafu. Ama kwa kauli hii ambayo imetiliwa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ameichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambayo ndio aliitia nguvu al-Imam Ad-Darimi na akaifanya taswibu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, hayo hayatafaa kwa sababu huyo ni haid, haitafaa kwake kuswali, haitafaa kwake kufunga, bali ni haram, na akifanya hivyo atakuwa amepata madhambi kwa sababu huyu ni baligha tayari na amefanya jambo la haram. Naona athari ikhtilafu hiyo, ikhtilafu yake inakuwa ni kubwa baina ya uharamu na masala ya jawazi. Huko anaambiwa wajib mathalan, kama imefikia kuamrishwa kuswali basi ataambiwa lazima aswali. Wadhālika lianna ahkama alhaidhi allaqaha Allahu wa rasuluhu ala wujudihi, Na hilo ni kwamba au ni kwa sababu ya kwamba hukumu za hedhi amezitundika Allah na mtume wake juu ya kuwepo. Walam yuhaddid Allahu wa rasuluhu lidhalika sinna muayyana, na hakuweka kiwango Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa hiyo hedhi umri maalumu. Fawajaba arrujuu fihi ila alwujud, kwa hiyo ikapasa kurejea katika hilo kwenye kuwepo. Uwepo ndio unaozingatiwa. Alladhi, uwepo ambao uliqatil ahkamu alayhi, zimetundikwa hukumu juu yake. Wa tahdiduhu bisinnin muayyanin, na kuihadidi na kuiwekea muda kwa umri maalum. Yahtaju ila dalilin min alkitabi wassunnati wala dalila fi dhalika, inahitajia dalili kutoka kwenye kitabu na sunna, na hakuna dalili ya hilo. Kwa hiyo na sisi tumesema tutakuwa tunaangalia yale, tutayapa nguvu yale ambayo na dalili katika kitabu na sunna. Kauli ya mwanachuoni yuhtaju lahu wala yuhtaju bihi, ndio tunakuwa na maslaki hiyo. Kwa hiyo mata wujida alhaidhu kana haidha, itakuwa ni hedhi. Kwa hiyo insha Allah tutaishia katika makamu hiyo. Darasa litakayokuja tutaanza almaqamu thani. Hii almaqamu thani ni ndefu sana.
Hapo kuna maneno anasema ukafanya kama taarifu hadha alladhi qawahu ad-Darimi.
هو واختاره الشيخ الإسلام ابن تيمية، هو الذي صوبه الشيخ محمد بن صالح العثيمين. والله أعلم. Kwa darasa yetu itakuwa imeishia hapa. Wale ikhwa baadhi kuna wengine wajitahidi katika kufanya tafrighi ya tarjama, tajitahidi kufanya tarjama ya ibara ala qadri ya istitaa. Kwa kidogo kidogo ifanya tafrighi mpaka tukimaliza tunaweza kufanya tukatoa kama ni malzama au risala kwa Kiswahili, lakini takiwa lugha iandikwe kwa uwazi kama vile tuna. طيب اليوم واحد ليس كذلك؟ ها؟ الأول من ربيع الأول سنة 1473 و400 وبعد الألف من الهجرة. سؤال؟ Kuna suali? Basi kupatiliza mambo haya ni muhimu, na kujua khilafu za wanawachuoni na aqwal, tarjihat, illa, sababu za kutiliwa nguvu hili na kuachwa hili, ukajua kwamba hii ni kauli ya fulani na hii ni kauli ya fulani, hoja yake ni hii na huyu hoja yake ni hii, tunaipa nguvu hii kwa sababu hipi na tunairudisha hii kwa sababu zipi. Hiyo ndio fiqhi katika dini. Kwa hiyo watu watakiwa wajitahidi, maadamu tumeshaingia katika mambo haya, mambo ya fiqhi, tutajitahidi kujua hivi. Kadhalika kufahamu ibara za wanawachuoni ni katika ilmu vile vile ambayo la yustahanu biha, maarifatu ibarat aqwali ahli alilm. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa.